Mheshimiwa Baba Wakili Paroko wa Parokia ya Kiroa Iwa, waheshimiwa na wapendwa sana mapadre, watawa, makatekista, mke wa marehemu Modesti, watoto, wanaukoo na jumuiya na taifa lote la Mungu. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndio asili yake. Wapendwa, tumekusanyika mchana huu katika familia hii ya kina Lyimo kumsindikiza baba yetu, babu yetu, katekista wetu Modesti Melkiori Lyimo. Tunamwombea huruma ya Mwenyezi Mungu kama padri alivyotoa utangulizi hapo ndani, ili kama mwanadamu wa kawaida ambaye aliishi hapa duniani, basi labda hapa na pale hakuweza kuishi vizuri, basi kwa adhimisho la sadaka ya misa takatifu iweze kumvusha na kumfikisha salama katika uzima wa milele. Wapendwa, tunapokutanika hivi tuna furaha na matumaini, kama somo la kwanza lilivyotuambia, tumaini halitahayarishi. Tunakuwa na matumaini kwamba Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuende kwake mbinguni. Na hiyo ndiyo tumaini la kila mtu. Lakini tukiulizwa swali, nami nawaulizeni, tunapenda kumalizia hapo, tufike mbinguni. Ndio sehemu ya mwisho ya hilo swali la msingi sana kwenye katekisimu. Tukiuliza wangapi tunapenda kwenda mbinguni, wote hapa tutaweza kukanyosha mkono. Hakuna mtu ambaye hataki kwenda mbinguni. Kweli uongo? Kweli. Haya, la pili, tukisema kwamba ni wangapi wanataka wafe leo ili waweze kwenda mbinguni, ni wangapi wangenyoosha? Wewe, sawa, ngoja. Haya. Sawa. Wengine wangenyoosha, wengine wangesema hapana, bado bado. Niulize swali lingine. Miaka ya kuishi duniani kadiri ya Biblia tunaambiwa ni 70, tukiwa na afya zaidi 80. Mzee wetu amefikisha 80, ikakomea hapo kabisa na miezi kadhaa. Kadhaa amefikisha 80 ile ya Biblia kabisa mwisho wake. Sasa niwaulize, wewe unataka uishi hapa duniani miaka mingapi? Tuanze kidogo kidogo alafu mjibu ili tuende vizuri. 20 inatosha. Kimya maana yake haitoshi. 30 bado. 60 bado. 80 bado. Ako sasa 80 tena na huyu mzee amefikisha 80. Haya, 90. 90 bado, kuna wengine bado na wengine sawa. Basi potelea mbali, jubilei 100. Sasa unataka 100 umekuwa mti tuje tukupasue mbao wewe? Hapana. Swala la kuhesabu tunahesabu tu, na swala la kusema namba tunasema tu. Anayepanga ni Mungu. Ni miaka mingapi? Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayeamua. Ikiwa ni 60 ni ya kwako, hiyo hiyo ndio aliyokupangia. Ikiwa ni 100 ni ya kwako. Kila mtu ana bahati yake. Na Waswahili wanasema kuishi ni bahati, kufa jambo ambalo una uhakika 100% hapa duniani ni kufa. Kwenye swala la kufa hamna mjadala. Una uhakika 100% siku moja utafanyaje? Lakini una uhakika wa kuishi. Una uhakika wa kuishi, lakini uhakika wa kufa 100% unayo. Sasa tufanyeje ili tuweze kuishi vizuri? Somo la Injili limetueleza vizuri mfano wa wana wali 10, watano wenye busara na watano wenye busara. Tusiwazungumzie sana, hayo yanazungumzika. Twende kwenye hii ya watano wasiokuwa na busara. Hawa walienda kwenye hiyo harusi wakiwa na taa zao zikiwa na mafuta kidogo, lakini kilichotokea ni shida moja, kwamba bwana harusi kwa hiyo huenda wangekuwa bwana harusi angewahi na wao wangekuwemo. Sasa kwa Yesu ndivyo anasema mfano huo. Yawezekana naye akachelewa kidogo. Sasa wewe, au mafuta yako ni yapi ya kukusaidia wewe kuendelea mpaka atakapokuja akukute taa yako ikiwa inawaka? Tumsifu Yesu Kristo. Wakati wa ubatizo tulipewa mishumaa, tukaambiwa pokea mwanga wa Kristo. Huo mwanga unawaka mpaka leo? Au mshumaa wako ulishaisha?
Au taa yako haina tena mafuta? Mimi na wewe kujiuliza, mafuta yangu ni yapi? Upendo, imani, matumaini na mambo mengine kama hayo. Je, wewe na mwenzako unaishije kwenye jumuiya, kwenye familia? Upendo kwa Mungu na kwa jirani. Kwa Mungu unaweza kusema ndio, lakini kwa jirani, wewe na mke mwenzako hamuongei, wewe na mtoto hamuongei, ni maneno tu asubuhi, usiku kucha. Sasa huko ndiko kukosa mafuta. Tujaze roho zetu mafuta ya upendo. Lakini jambo la pili, imani. Kubaki katika imani. Mzee wetu Modesti amekuwa katekista wa zamani wa kipindi hicho kabisa kwa muda mrefu kule Rongai, baadaye akaja akahamia huku Himo na kadhalika, lakini ameitetea imani yake mpaka akafia imani yake kwa muda wa miaka yote 80. Wapendwa, mimi na wewe leo hii tunahangaika, tuna mahangaiko. Sizungumzii tu kwenye imani ya kanisa Katoliki, lakini hata kwetu sisi watu wengine, hata madhehebu mengine, watu tuna mahangaiko. Mke wa marehemu pamoja na watoto, mnapaswa sasa kuiga mfano wa mzee Modesti. Miaka 80 katika kutetea imani yake sio haba. Mnapaswa kuiga mfano wa baba, na mfano huo muudhihirishe kwa maisha yenu na matendo yenu. Mwisho, tunapomzika mtu kama huyu katekista au mtu yoyote, tunaweza kupata mahubiri yake hapo hapo tu, jinsi watu walivyo. Cha kwanza, unaweza ukakuta mazishi kama jinsi alivyo na watu wengi wamekuja kumsindikiza mzee wetu, kwa sababu alikuwa anaishi na watu vizuri, ni mwema, amekaa na watu vizuri katika upendo, na hivyo watu wamepata masikitiko makubwa, wanakuja kuomboleza, kumwombea huruma ya Mwenyezi Mungu. Huyo ni mtu wa kwanza, kama mzee Modesti tunavyofanya. Lakini kuna mtu mwingine anakufa, alafu watu wanaokuja kumzika ni wengi, lakini wanaokuja kumzika wana kitu kimoja wanachowaza: tunakuja kuhakikisha kama kweli tutammalizia kabisa kabisa, aende kule kaburini, tena asitoke huko. Na kama kuna vijana waliokunywa pombe vizuri, wanadondosha huko na mawe makubwa, mangema makubwa makubwa, kwamba tumemmalizia asirudi tena wala asionekane. Hata kama ufufuko ukija usimkute haraka haraka, lakini nature yake utafahamu utulivu jinsi ulivyokaa. Kama hapa unaona utulivu, tunaona kwamba huyu mtu anasindikizwa katika huruma ya Mungu katika hali njema. Watu wa pili hao ni fujo, kwamba huyu mtu alikuwa na asili hiyo hiyo ya fujo. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufe kifo chema, tufe kama mzee wetu Modesti. Miaka 80 sio haba, na miaka hiyo tuige mfano wake. Hata ukipewa 60, hata ukipewa 70, ukipewa 40, ukipewa 30, rizika nayo hapa duniani, uishi vizuri na watu, ishi kwa upendo, ishi kwa imani na ujipange vizuri, ili Bwana atakapokuja aseme, vema, mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, na sasa ingia katika furaha ya Bwana wako. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.